Takwimu zinaonyesha kwamba kila mwaka huwa zinaanzishwa biashara milioni 5. Na hizi biashara huwa zinakufa ndani ya miaka 3 na nyingine zikikaa sana ndani ya miaka 5. Sasa sababu kubwa ni kwamba biashara nyingi ndogo ndogo ambazo zinaanzishwa huwa hazina mikakati maalum na nyingine zinakuwa hazina policy ya kuziendesha, hawajui watakaa kwa muda gani, wala hawajui lengo kuu kwenye biashara. Na ndio maana unakuta biashara nyingi zinakuwa zinaanzishwa kwa kawaida bila kuwa na mpango maalum. Kwa hiyo wewe kwenye biashara yako ambayo unaifanya unahisi itadumu muda gani? Au unahisi unatafuta biashara nyingine ya kufanya ili uweze kujiongezea kipato. Sasa kama hujui biashara yako itastay kwa muda gani, unaweza kunitafuta nikuonyeshe ni kwa jinsi gani ambavyo unaweza kupata biashara ambayo itakaa kwa muda mrefu na ikakusaidia kutimiza ndoto na malengo yako. Sababu kubwa ya biashara nyingine nyingi kuharibika ni kwamba biashara nyingi zinakuwa hazina lengo la kutimiza au ndoto. Ndio maana unakuta wengi wanatafuta hela ya kula, wakishaipata au wakishaikosa wanakata tamaa. Kwa hiyo mimi nataka nikuonyeshe biashara ambayo utaifanya ukatimiza ndoto na malengo yako ili uweze kufanikiwa. Karibu sana, nitafute kupitia namba zangu ambazo zipo kwenye bio. Nitafute, unaweza kunipigia au nitafute WhatsApp moja kwa moja niweze kuelimisha zaidi. Asante.